Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Asalameikum. Asalamikum.
Majamaa, mimi nawaambia kai Kenya, uko iko juu, nyuma ni kama na enjoy. Sasa wewe jua number 1 na ule co president wako wapi? Wako Maria Udhumo. So alikuwa mandeo kufanya nini kulaunch hizi majakis. Hizi zinaitwa affordable housing. Wewe sasa kidogo kidogo nini wakifika hapo mbwembwe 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 wakamoniaje wakaamua tupige kipindi. Hatule man fulani mwenye co president ati ameamoniaje ameamua kupeana kisha yake ati sasa ndio serikali iweze kufanya nini kutengeneza hizo majake sio maeria. Mimi nakwambia ni kutupima si ati nini. Ni kutuenjoy. Si ati nini bula title deed, hiyo title deed iko wapi? Watu wa title deed imechenjiwa. Hiyo number 1. Na number 2, huyu msendi pia na hiyo shake ana benefit aje? Tuchukue tu wa jamaa tuombe tu kweli. Tutuache kujifanya wajaste. Jujumi niko sure huko Lembes. Huko Lembes watu wake watakamkuleta Bulanda wakisema hii shake ilikuwa ya mzingu, mturudishie shake yetu ama mtupatie ganji. Huko Lembes wataka kuhusu, itahusu huko mbele wa jamaa. Mimi nakwambia ni Bulanda, huko mbele itahusu. Gava kwa tu Bulanda wajengeze majake kwa hiyo shake. Mimi nakwambia ni handball tumejishikisha wa jamaa. Juu wapikini wake huko Lembes watakamkuleta Bulanda, watakuja kuambia gava Muzangila aliwapatia. Muzangila alikuwa shakuwa mzae, alikuwa tu na banja. Lakini hii shake bado ni ye. Huko mbele bro itakuhusu. Mimi nawaambia huko mbele itakuwa Bulanda wa Juste. Mimi nakwambia itakuwa Bulanda.
Kuja na baba ili kuanzisha program ingine ya affordable housing. Pale tutajenga tena nyumba 750 na Mheshimiwa Raila Odinga ametupatia shamba yake ekari 5 tujenge nyumba ya affordable housing, watu wa Kisumu City wafaidike. Wapi nduru ya baba jameni? Wapi shukurani ya baba nione? Na ndio nimesema kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya serikali ya Kenya namwambia Baba Raila Amolo Odinga, asante sana kwa kutoa ardhi ili wananchi wa Kisumu tuwajengee nyumba ya affordable housing.
Sisi tunakuambia William Ruto, tumeona kuna kitu moja umefanya vizuri, lakini ukweli Mheshimiwa Kalonzo, kama mtu amefanya kitu mzuri pia lazima tuseme. Niseme nisiseme? Yeye ameanza kufuata mwelekeo ya wale viongozi wa Afrika ambao wanajua wanaenda nyumbani na wameanza kuomba msamaha. Muliona Museveni juzi akisimama na bibi yake akiomba Waganda msamaha kwa sababu anajua anaenda wapi? Nyumbani. Vile vile pia wewe Ruto, niliona ulifanya kitu mzuri. Ulisimama pale ukaomba Wakenya msamaha kwa sababu unajua Ruto ni one term.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje? Ati Kisumu mnawaambiaje? Wamesikia hawajasikia? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina. Oh, sijui RutoMustGo, oh, sijui Kasongo, oh, sijui one term, oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision, they have no plan, they have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward.
Yeah. Kumbe Nyanza kura zenyu ni 1.5. Hey. Ai. Ai, 1.5. Nilikuwa nasema ni almost 4 million ama 5 million.
Oh my God. Kwani niko Kenya gani hii? Sasa nyinyi tutasaidiana kweli? Ai. Lakini ni sawa tu kwa sababu nyinyi wa Kenya tutasaidiana, but jaribuni tu kuzaazaa bwana. Ai, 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 ai.
William Ruto nilipoenda kwake kumwambia mtoto yangu ameshikwa, alipiga simu kwa Noordin Haji, mtoto akaachiliwa. Nikamuuliza kwa sababu ni wengi wameshikwa, familia zao hawajui wako wapi, eh? Mpaka saa hii wanalia, hawajui, hawana mtu wa kupigia simu, si ni kweli? Lakini William Ruto alipigia ofisa wa serikali, si ni kweli? Kwa hivyo William Ruto anajua ni nani ana abduct watu. Kuabduct ni kinyume cha sheria ya katiba ya Kenya na international law. Ni kweli? Sasa jana William Ruto ati kwa prayer breakfast anasema kama tulikosea, kama tulikosea, kwani kushika watu si makosa? Kushika watu, kuwaua, kuwaficha si makosa? Ati Ruto anasema kama tulikosea, ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? William Ruto, take your apology to Sugoi. Ni kweli? William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term.
More than half of Kenyans do not support the broad-based government. That's according to a new poll by TIFA. The survey also reveals that a significant number of Kenyans believe opposition leader Raila Odinga will be a candidate in the 2027 presidential election. Here's Brenda Wanga with the findings of that survey.
Nearly 3 months into the life of the broad-based government, and Kenyans are making their views known. An opinion poll by TIFA conducted earlier this month shows that 54% of Kenyans do not support the broad-based government, while only 22% say they support it. The government enjoys its highest level of support in Rift Valley and Nyanza regions. However, opposition to it is strongest in the Mount Kenya and Lower Eastern regions.
The party chairs and the secretary.
The poll also cast doubt on the longevity of the Raila Ruto pact. According to the findings, 28 of the respondents believe that Raila Odinga may eventually abandon the broad-based government and mount his own presidential bid. On the other hand, 23% think he will back President Ruto's re-election bid, while 14% say he will likely stay out of the 2027 elections altogether. In the same breath, the polls have shown that Kenyans do not believe that the 2027 elections will be free and fair. 50% of those who participated in the opinion polls do not believe the elections will be free, while 16% believe that they will be. The pollster also indicates that 75% of Kenyans believe that the country is moving in the wrong direction, largely due to graft, poor leadership, tribalism, high cost of living, amongst other concerns. Kenyans are also grappling with harsh economic times. 75% of those polled say their economic situation has worsened since the last elections. 10%, however, say they are faring better than they did over the same period of time.
Asanteni sana Wanasaikuru. Yangu ni kusema tu mambo machache. Ya kwanza, tumesikia rais ameomba msamaha jana na tunakataa msamaha kwa sababu tunai reject kwa sababu watu ambao ni rika yangu na wengine wadogo kuniliko waliuawa, hawajapewa ridhaa, hawajaweza kutuambia ni nani anaua wananchi wetu, mbona kuna utekaji nyara. Kwa hivyo hiyo kwetu ni kutupumbaza na ni kawaida yake hekala ya Abunuwasi. Ya pili ni kukuambia ya kwamba juzi tumesikia kama wakili, tumesikia wanasema wanataka kuhamisha seal kutoka kwa ofisi ya Attorney General.
Nataka Wakenya wajue that is a unit of national unity. That's a symbol of national unity. And number two, hiyo ndo kama signature. Wakiamka asubuhi wanataka kuuza nchi, wakitaka kukopa pesa watafanya ulaghai. Tunataka kuambia Ruto tunawaangalia, tuko hapa ngangari, hatubanduki kama upinzani. Na ya mwisho, viongozi wetu hapa, nawaomba kwa heshima na taadhima tushikane, hakuna kuondoka. Tulisema tukiwa Wamunyoro tutakuwa na super glue ya kuwashikisha, na tunasema hakuna kubanduka mpaka mwisho. Akisema hatuna agenda, tunayo. Na agenda nikisema Ruto, mnamwambia kwa heri. Ruto, uchumi mbaya, nchi ambayo tunataka inalindwa na sheria, kama ni nchi dhalimu, kwa heri. Tunataka masomo mazuri, kama Ruto hatupi, kwa heri. Na kwa sababu umeshindwa kufanya kazi, tunakuomba Bwana Rais, funga virago, PO Box Sugoi. Asanteni.
This is for entertainment purposes only. So Gava has scored a massive own goal with their fake public participation, which they tried to do in all 47 counties, family. Guys are saying they were paid 500 bob to attend, but the violence! I don't know if you've seen those videos. I'm going to add the one of Caroline Cheptoo at the end of this. But it has backfired. It has backfired badly. They thought that Kenyans were just, I don't know. They ferried people from everywhere, and then Kenyans started talking. They were like, yo, if you're impeaching Rigathi, then Nabii must also go. In fact, even the MPs, all of them need to go. Guys are tired. Who's advising these guys? Because now they've done mass civic education courtesy of the government. Thank you very much.
Mmekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenyu. Ingekuwa si impeachment, hamungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Alafu kabla isi na hiyo masaa mnasema tutoke hapa 5, kwanza mtupe chakula tushibe. Mko na pesa, mtupe chakula tushibe ifike hiyo 5. Bila chakula tunatoka hapa saa 6 twende home. Mtuite tena tutoke saa 5 twende home. Mtuite tena tukose kukuja. Kwani nini? Na kama mnataka sasa mjue opinion yangu sasa. Opinion yangu kama Caroline Cheptoo. Kama Caroline Cheptoo, hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Na ikiwezekana pia ma MP waende.
Kenya is like a matatu. You are the conductor, Ruto is the driver. Each and every year, we have all these corruption stories. Wewe ndo makanga. Wewe ndo makanga because at the end of the day, before nipande hii matatu, wewe ndo unasema tao ni ngapi? Mbao, mbao, mbao. Lakini nikiingia utasema ni 30. Na nikiingia huko ndani kuna wezi, si ndio? Hao wezi wananiibia. Shida ni wewe ndio conductor. Na wewe ndio unajua kuna wezi kwa hii matatu. How come hawaambii dere, hebu shukisha hao wezi washikwe? So in the next finance bill, as a CS, how are you going to address public concerns about corruption and economic inequality? Because ya amesema hii mwaka hatuendi maandamano, but last year the biggest reason was there's so much cash that is being budgeted for, but we still have thieves.
The reason we are saying no to corruption is because we are not a poor country and Africa is not a poor continent. We are a very rich continent, but our main enemy is corruption. So if our leaders, you would listen to us. You see, I don't have a gun.
So if someone would shoot me, they would be doing a disservice. And the same thing is happening in Nairobi, that young people are shot without having any weapon. And our request is one: our leaders, please listen to us. Please don't want to have our parents curse at you because you have killed us.
And I've just seen him. I've talked to the doctors, and they have confirmed that the Honorable George Koimburi was tortured by
Wamunyoro anaambia ICC wakujie makastoma wao huku wanawasumbua sana.
Tũtanakinya cai-inĩ ndakwĩra karibu sana.
Ati Koimburi alijiabduct. Wamekataa si wao. Alijiabduct na akajieka madawa na huku kwa mapua.
What Wakili is saying, that is the way the law says.
You agree to it. You've taken your time to...
I agree to it. Yes, I've read it.
Actually, we have done this mathematics here.
This, you're convinced?
Yeah.
Yes, because in is a specific period of time.
Yeah. What?
Okay.
In. So in the fifth year, it says here, section 136 2A, being the second Tuesday in August in every fifth year.
Mm-hmm.
In every fifth. It's not at the end of, you
Uh-huh.
The fifth year.
finish 5 years and then you now do an election.
Okay.
It says in the second Tuesday.
Okay. Within.
So the fifth year is between, we were doing our calculations here, 9th of August 2026 to 8th of August 2027.
Uh-huh. Uh-huh.
That is the fifth year.
And you want to say that the last day of the fifth year cannot be in that?
No, but it's specific.
Uh-huh.
The first, second Tuesday
Second Tuesday
Second Tuesday.
of August.
in August.
Uh-huh. All right.
So
So this one falls on 2026.
Yes.
that's correct. You see, because the fifth year runs, it's not the January, it's not a calendar year,
Just, uh-huh. Mm-hmm.
Yeah.
January to December.
Yeah. Mm-hmm.
It cuts across August 26th to August 27th.
Okay. Mm-hmm.
So within there, that is the fifth year. So within, and if we understand the meaning of the term in, it is in that time of between that August to the other August of 2027 is when the election must take place.
Mm-hmm. Okay.
We're not coming to the streets because there's anyone who wants your job, really. We are coming to the streets because it's scary that you are in office.
It is.
You told Uhuru, usiue watoto wangu. And then you've sent your cops to ua watoto wa wengine.
Tuua watoto, yeah.
The God you serve will visit you very well.
That's true.
You told people, hii government ni ya mwananchi. Mwananchi has the chance to fire and to hire. And then here you are, killing mwananchi, threatening mwananchi, abducting children. You know, you're fighting with kids. Presidents have fought big things by the You are fighting with the children of the nation.
But you're fighting with children. Yeah.
These things should call you to reflect and talk to your advisors like a man.
But you see,
Say it with your chest. Guys, can we find a solution?
Someone is saying that Raila should not be touched. This is the first person that should go home. Raila worked with Moi, he worked with Kibaki, he worked with Uhuru Muigai Kenyatta. As per now, he's the pocket of William Samoei Ruto. He's the same person who suspended Ruto in 2008 when Ruto was in the Ministry of Agriculture and he sold 7 billion. Raila suspended him. He didn't return those money. As per now, they're working together. Kenya cannot even be redeemed by Raila Amolo Odinga. Kenya cannot be redeemed by William Samoei Ruto because he has messed. Kenya cannot be redeemed with Rigathi Gachagua and the likes. We as Genesis, we have 16 million votes and we are not afraid. I want to tell you for free, we are coming one-on-one to meet these people. Bro, coming 2027, this guy used churches in 2022. He gave pastors something small. He gave them some sweets. Pastors gave in and campaigned for him in churches. He came to Mama Mboga. He knew Mama Mboga is having votes because he's having customers, can lure for them some small fish, some omena. By 2027, Gen Z have a candidate which is going to meet William Samoei Ruto. But these cocoons, they are gathering together. Nothing.
As we believe that those who aspire for leadership should be discussing how to liberate this country economically. How do you change the lives of our people? Because of what need is it if I'm going to discuss with someone about forming a coalition, and yet they were part of the odious debt that is strangling this nation? Will they agree to us declaring this debt odious and saying we are not going to pay any debt that was taken illegally, that didn't fund any single project in Kenya? Will they agree to such a conversation? They will not. So let them do their thing. We will market ourselves to the people of Kenya. Our house is self-contained. We have our president candidate, Jimmy Wanjigi, and I'm here, running mate, Willis Otieno. So what are we negotiating with them?
So for you, you don't even have to think about who is the flag bearer, who is the running mate.
Our house is self-contained.
Your house is settled.
It's settled, it's self-contained.
We are talking to the people and we are doing enough that the people will see in the fullness of time. We don't have to react to what other people are doing. Let them also do their game. We are also doing our own game. Safina Party is purely about economic liberation of the nation. Let every campaign define what they represent. Because as we believe, the space that we occupy, it's about the economic emancipation of our people. It's not about positions for individuals. You saw ODM, some of them shouting loud that now they want to be given positions in the William Ruto administration. That is their right. They can go and get those positions. Because then they believe that leadership is about positions for individuals. We are not in that space, and we cannot caucus with anybody who is discussing leadership of this nation on the basis of positions to individuals. We have a running president and his running mate. We have an agenda. Our agenda is about economic liberation of the people of Kenya. And we invite Kenyans to get into this economic discussion space. Because of what value is it that if Mbadi is on the table, all Luos are full? If Oparanya is on the table, all Luos are full. That's the politics that they know. That William Ruto eats for all Kalenjins. That is what the traditional politicians know. As we are not in that space, as we believe everybody should be rich, the government should come up with policies that enables the individual, wherever he is, to be able to get economic emancipation. But when Mbadi is sitting there and they are taking illegal loans in the name of the people of Kenya, how does that enrich the poor Luo man in Sindo Beach, in Homa Bay? What it means is that now Mbadi must also come up, after taking that loan, he will come up with a new finance bill that increases the taxes, charges, and levies for that poor man in Sindo. That man who is crying about economic pain, they are going to ask him to pay more in taxes.
But Mbadi said that is not the case this time.
Write it down. The finance bill is coming soon. They are going to increase taxes, charges, and levies. It is coming. Write it down. That I swear. They are going to increase your taxes, charges, and levies, whether you like it or not. But he can say all he wants to say. But your taxes are going up. But your earning has not increased.
Is it a must that the government has to come up with another finance bill?
But they have to finance their budget. How will they finance it? Already they've told you that their budget for this coming financial year is going to be 4.7 trillion. Yeah. So how will they finance it? Their collections today, on average, on revenue, you are averaging 160 billion per month. Your collections are barely hitting 2.1 trillion. Your debt finance for this year was going to be 1.9 trillion. Next year, your debt payment is at 2.1 trillion. You have a budget of 4.1 4.7 trillion. So tell me, how will you finance it without raising taxes? Because it's financed from people's money. So they have to come back to you and ask you to collect, to pay. Yeah.
Range Rover.
$430,000.
$180,000.
Lexus LX 600.
$300,000.
$150,000.
LC 300.
$200,000.
$100,000.
Toyota Fortuner.
$80,000.
$35,000.
Prado 250.
$130,000.
$65,000.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Desire! Finish him.
Matiang'i has never been the candidate of any young people. I'm shocked someone thinks Matiang'i is the candidate of any young person. Yeah. We know Matiang'i as the strongman of the Jubilee regime, the Jubilee regime that put this country in extreme crazy debt, as the guy who occupied the office of the deputy president during the Jubilee regime. We know him as the strongman internal security minister. We know him for the Ruaraka land saga. No one knows Matiang'i for any good. Yes, exactly. And the killings during COVID and all of those things. So anyone who thinks Matiang'i is a savior, lost.
Yeah.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea one year anniversary. Eh? One year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza tamu yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
TJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. That one.